Welcome to Land Surveying Civic Education class. Leo tunaangazia Nairobi County na land fraud. Land fraud inamaanisha mashamba kuibiwa hapa Nairobi County, venye maneno ilikuwa inatendeka. Sasa ujue mimi kama Njogu Surveyor lazima ni waeke kwa rada, lazima ni wajanjarushe. Sasa land fraudsters walikuwa nafanya hivi, walikuwa napata plot moja. Wakipata plot moja yenye ametarget, anatafuta hiyo area yote, either plot yenye umejenga ama pia yenye hujajenga. Wakitafuta ile plot, wanaenda mostly zenye zilikuwa na zina target sana ni yenye haijajengwa, kwa sababu ukiuzia mtu yenye haijajengwa, kuuzia mtu ni rahisi, but ni ile yenye imejengwa ni ngumu kidogo. Sasa ile yenye haijajengwa walikuwa wanafanya hivi, hiyo area walikuwa wanatafuta plot zote, wanapata plot namba moja. Na sasa ujue wakishapata namba ya plot moja, wanaenda nini? Wanaenda in the Ministry of Lands. Wakienda Ministry of Lands pale wanaweza kununua map. Wakinunua map, hizi map wanga zimeendanisha hizi namba. Kama shamba zilikatwa wakati moja, unakutanga hii ni 201, 202, 203, as long as ilikatwa at the same time. Sasa akipata ya 203, wanaenda wanatafuta, wanaweza kufanya land search. Wakifanya land search ya shamba yako, wanapata details ya shamba yako ni gani, namba na iko registered na nani. Wewe saizi let's say uko nini, uko na shamba Githurai na wewe unaishingi huko Kileleshwa ama Karen, umeacha shamba yako yenye hujafanyia kitu. So wakipata jina zako, let's say wamepata plot ni ya Njogu Surveyor. All that watafanya, wataenda pale pale. Ujue siku hizi kuna AI na kuna Photoshop na skills za editing, video editing skills zimeenda juu. Walikuwa nachukua ile ID card yako, anaweka uso yake. Sasa jina ni Njogu Surveyor, mwenye shamba, land search imesema hivyo, anaweka uso yake. Akiweka uso yake, sasa una nini, anakuambia hii shamba nauza. Wakiuza shamba pale, shamba huja develop, umeacha ikiwa blank. So inamaanisha hata wakienda akikuja kuonesha mnunuzi ile shamba, atamuonyesha hii ndio shamba yangu. Wataketi, watakuwa tu hapo kando ya shamba yako, wanamwambia hii ndio shamba, hii shamba unaiona aje? Kwa sababu tu unaiona na macho na imejengwa pande zote, sasa hata hakuna haja ya kuingia, unasema iko sawa, let us transact. Ukienda huko unakuta that shamba walipata jina yako. Let's say tumesema jina shamba ni ya Njogu Surveyor, na sasa wameweka uso wa Njogu Surveyor. Wakiweka uso wa Njogu Surveyor, unakuta wanaweza ukifanya land search pale kwa Ministry of Lands, si jina itatokea yenye kwa hii ID card yao wamebadilisha, wameweka jina ya mwenye shamba, lakini uso ameweka yeye ni ya mwizi huyo, the land fraudster ni yeye ameweka uso yake. So pale utatransact, utampea pesa, lakini pale wakati utaenda kufanya transfer, that's why the land registrar ata realize, enyewe hapa kuna mambo iendekani, ile signature imewekwa hapa si yenye ilikuanga hapo. So with that, the new system ya Adhisasa, it ensures that property zako zote ziko listed in the same platform. Kama una shamba 10 Nairobi County, zote zitakuanga pale kwa Adhisasa. Kama mtu anataka kufanya land search, lazima akurequest uingie kwa portal yake useme yes or no. Kama wakili anataka kufanya, hata wakili akitaka kufanya anything kwa shamba yako pale kwa Adhisasa tunaweka digital signature. Tukiweka digital signature inakuwa rahisi sana. Kwa sababu nini? Ile ni signature yako, such that hakuna mtu anaweza fanya transaction kabla uweke your digital signature. Hakuna mtu atafanya any transaction bila wewe kuambiwa pale. Anything ikitendeka, hata the land registrar akiweka caution, unatumiwa message, unaona maneno yako. So that is why in the Nairobi County ukiambiwa urudishe title deed yako iconvertiwe, it's very easy. Unafaa tu kufuata get an advocate of the High Court ama pata jamaa mwenye anaelewa hizi maneno na utanini, maneno yako itasonga rahisi sana. So majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education class. Na kama una title deed Nairobi County, usikae kama tu umeiweka kwa mattress, ni time ya kuibadilisha. Na najua wengi sana wanaargue, oh, sijui sisi akiwa sasa, ujue hiyo ni kitu isha implementiwa na sasa hakuna reverse back. Lazima nini? Lazima tuwajibike. Thank you.